Tasnia ya habari imepata msiba mwingine mkubwa kabisa baada ya aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Media Group Dr. Reginald Mengi kufariki dunia. Taarifa hii imetolewa na kituo chake cha ITV. Kwa ufupi kabisa, wameeleza tu kwamba Dr. Mengi amefariki usiku wa kuamkia leo huko Dubai, Falme za Kiarabu, ambako alikuwa ameenda kutibiwa. Haifahamiki alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa gani. Nadhani hizo ni taarifa ambazo zitatolewa baadaye, kwa sababu hata vyombo vyake mbalimbali ambavyo anavimiliki zikiwemo hiyo ITV, Radio 1, Capital FM, East Africa Radio TV na magazeti yametoa hii taarifa kwa ufupi kabisa na kwa majonzi sana, kwa sababu huyu ndio mwasisi wa makampuni yote haya, na kwa kweli kwao ni pigo kubwa zaidi kwa sababu mmiliki wa makampuni hayo kufariki dunia. Kwa hiyo taarifa nyingi zaidi kuhusiana na nini alichokuwa anaumwa na mambo mengine tutakuwa tukikuletea kadri ambavyo watu wake wa karibu au vyombo vyake anavyovimiliki vitakuwa vikitujulisha, lakini pia sisi kutokana na utafiti wetu. Kikubwa zaidi ni kwamba sasa hivi imekuwa ni majonzi zaidi mtandaoni, hasa hasa kwa wadau wa media pamoja na viongozi mbalimbali. Tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekwisha toa salamu zake za rambirambi kupitia Twitter, ambapo ameandika, nimesikitishwa na taarifa za kifo cha mzee na rafiki yangu Dr. Reginald Mengi. Nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya taifa letu na maono yake yaliyopo katika kitabu chake cha I Can, I Will, I Must. Poleni wanafamilia, wafanyakazi wa IPP na jumuiya ya wafanyabiashara. Lakini vile vile Mheshimiwa January Makamba ameandika pole kwa Jacqueline na Regina, Abdiel and the Twins na familia nzima ya IPP Group. Mungu ailaze roho ya mzee Reginald Mengi peponi. Haya majina aliyotaja, Jacqueline Mengi ndio mke wake, ambapo mpaka amefariki alikuwa ni mke wake, na hivi karibuni tulifanya anniversary ya kutimiza miaka 4 ya ndoa yao, na walitengeneza viclip wakati piga picha, na uliona jinsi ambavyo Dr. Reginald Mengi hivi siku za karibuni alivyokuwa akionyesha namna anavyompenda Jacqueline Mengi. Lakini Abdiel ni mtoto wake wa kiume, kuna Regina pia Mengi wa kike. Yeye huyu amekuwa akisimamia sana makampuni ya babake hasa IPP Media Group. Lakini pia ikumbuke kwamba alikuwa na mtoto mwingine ambaye anaitwa Motie Mengi, yeye alishafariki, na yeye ndiye alikuwa alianzisha East Africa Radio and TV. Then amewataja mapacha and the twins ambao ndio watoto wake na Jacqueline Mengi. Kwa hiyo hao ndio watoto wa Mengi ambao waliokuwepo. Lakini pia mwenyekiti mtendaji wa Clouds Media Group Joseph Kusaga ametuma salamu zake za rambirambi pia kwa kuandika RIP mzee wangu Reginald Mengi, this has been a trauma year for our media industry. Anamaanisha kwamba huu mwaka umekuwa ni wapigo kubwa katika tasnia ya habari, kwa sababu Ruge Mutahaba siku ya jana alikuwa anatimiza siku yake ya kuzaliwa, na unafahamu kwamba alipofariki ilikuwa ni pigo kubwa sana. Lakini baada ya muda mfupi pia akafariki mtangazaji mkongwe wa radio hiyo ya Clouds FM ambaye ni Ephraim Kibonde. Kwa hiyo anamaanisha hivyo kwamba huu mwaka umekuwa ni wapigo kubwa sana kwa tasnia ya habari, hasa hasa kuondoka kwa watu muhimu sana katika media zao. Tutazidi kukuletea mambo kadha wa kadha kuhusiana na Dr. Reginald Mengi, lakini kikweli hii imekuwa ni habari ya kushtusha sana. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya Dr. Reginald Mengi.